Sasa mnataka kuingia bedroom. Kiti ya deputy president ni kiti ya Kindiki. Kwa wale ambao hamuelewi, hiyo ni warning shot mumepewa kwamba mumekuja sana na hapo mumefika sasa. Mwenye boma atawaambia mutoke na msipande helikopta. Kama ukipanda helikopta hakikisha iko na watu wa UDA wangapi? Ndege haina mtu wa UDA usipande. So historia kidogo nikitoka, and this is mainly for my brothers and sisters from Luo Nyanza. Tukielekea election ya 19 ya 2002, Raila alikuwa Secretary General wa KANU. Ochilo Ayacko was a minister in government. Otieno Kajwang' alikuwa legal and constitutional advisor wa KANU. Orwa Ojode alikuwa assistant minister. Raila Odinga alikuwa tena ni waziri wa energy, hii yenye iko na Opiyo Wandayi. Hakuna kitu mko nayo yenye hamjawahi pata. Mahali muko saa hii is the exact same spot you were in 2002, with hope kwamba Moi atapatia Raila nini? Kiti. 5 months to election, Moi akasema Uhuru apewe kiti. Raila akakasirika, akatoka KANU na watu wote wakubwa kuingia opposition, akapata opposition ishajipanga. Mwai Kibaki ni flag bearer, Wamalwa Kijana ni running mate, Charity Ngilu ashachukua kiti. Hakuna kiti yenye Raila angepewa kwa opposition. Ikabidi aambiwe ya kwamba tukipita election, wewe tutabadilisha katiba ukuwe prime minister. Wakati walipita election, hiyo MOU ikatupwa kwa choo, akapewa waziri wa Road and Public Works. Jina ya Tinga ikatokea hapo kwa sababu kulikuwa na Nakumatt pale wakijenga Thika Road. Raila akaamuka hapo na tinga tinga akavunja hiyo Nakumatt. Ati juu iko kwa barabara. Lucy Kibaki akaenda hapo akakusanya watu wa Mount Kenya wakalia. Wakasema hii mtu inataka kumaliza biashara yetu. Alibomoa manyumba za watu huku, hata nyumba ya Kidero ilivunjwa akijenga Northern Bypass. That was Raila Odinga. He is the only component that ODM does not have today. Ababu Namwamba alitoka ODM ikasurvive juu ilikuwa na Raila. Kila mtu mwenye ametoka ODM, hata Ruto, huyu Ruto alitoka ODM na ikasurvive. Why? Raila Amolo Odinga. Today you have a party that is being led by Oburu na Gladys Wanga. Kweli hata nyinyi, si mliona interview ya Opiyo Wandayi? Huyo ni expert kweli. Aliulizwa, "What kind of oil do we have in Kenya?" Akasema, "All I know is that it's good quality." Sasa wakati mnatafuta power, sisi tunawaangalia tu. Kitu ingine, mnachezewa game kama ile ya 2022. Pande hii ni William Ruto na timu yake, pande hii ni Azimio. So wakati nyinyi whether upigie Ruto ama upigie Azimio, umepigia wao wote. So whether you vote for Ruto or Matiang'i, you are doing the same thing. Whether you vote for Ruto or Kalonzo, you are voting for the same person because their all interest is one. So mimi niwaulize, Matiang'i anaweza weka Uhuru ndani? Nani alikopa trilioni 6 na hatujui ilienda wapi? Si ni Uhuru Kenyatta? Nani anafund Matiang'i? Ukisikiza Matiang'i saa hii anasema nini? Anasema, "Oh, tutarudisha Linda Mama, tutaleta Ile ya Mama Margaret Kenyatta, hadi anataja Mama Margaret Kenyatta kwa campaign. So ukitaka kujua agenda unauliza Uhuru Kenyatta. So guys, as I wind up, whether you shout one term or two term, nyinyi nyote muko kwa kikarango moja. So ina depend sisi kama wananchi sasa tujipange tunaenda wapi, kwa sababu hapa kwa Oburu nayo mumenoa asubuhi. Heri hata sisi wenye tuna shout one term, lakini hapa kwa Oburu mnalinga kitu ambayo hakuna. Mimi nawauliza, after election, will Ruto need you? No, will Ruto need you guys? Kama alitoka watu wa kura milioni 4, nyinyi watu 700 hamukupiga kura. Nilikuwa nauliza mahali nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na a lot of colleagues from Luo Nyanza. Nauliza, mbona hujapiga kura? Anasema gine wasekao. Sijui ni kusema nini, hiyo ni kumaanisha nini? Ati hii tushapata tayari. 7 of my colleagues did not vote. Na the enigma was on the ballot. Kweli hii ya mtoto ya Sugoi hii, watu wataamuka wapige kura, na wakijaza hiyo maneno ya kujaza, wakijaza ndio watajua hawajui. Mtu ya kuhandshake hakuna.
Matajiri wanaongea, maskini aambiwe time.
So wakati wanajaza kutokee vita kama ile ya 207, it was Raila who quelled that vita ya 207 because he agreed that ameibiwa, lakini wacha tu Kibaki achukue.
Acha matajiri waongee.
Saa hii sisi ukituibia tutaongoza miti. Thank you very much, Mr. Speaker.
Number two.
SG, you want to give us an option ya president. Tupatie. Ah, sasa atakwambia Jimmy Wanjigi.
Number two ni wewe.
Bye. Ya ongea na mama kwanza.
Hiyo iko kwa mada. Shika simu pale.
Gani?
Hiyo ya kuongea na mama.
Hapana. Ah, hebu leta hiyo mada nisome.
Spika, msomee mada.
Order. Order, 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 order. Bwana.
Wewe kadhe mbele kamera ya watu.
Nataka tusikize mada vizuri.
We, inakaa nyinyi ndio hamjui mada ni gani. Kwa sababu huyu alitoa mada akasema kuna watu wanasema Ruto hatoshi. Nani anatosha? And I'm framing my point the best way I know. Kama wewe umechagua kutonielewa, hiyo ni shauri yako. Na ninasema the reason why Ruto hatoshi. Ndio niwaambie nani na nimewaambia hatoshi kwa sababu ameuza shamba eka 500 pale Solai. Ninawaambia hatoshi kwa sababu ameuza shamba eka 2000 pale Galana Kulalu. You see, I don't know why some people are so determined. So when we say Ruto has a problem, we have very valid reasons. Huh? Si utapata time. Kuja useme vile ni muhesi. So the reason why mimi personally niko one term na hii issue ya budget yenye letwa hapa na Gisheke, tumekuwa na budget ya 4.3 trillion, tukakuwa na deficit ya 900 billion. Hiyo 900 billion ilibidi tukope. Sasa hii tunaletewa budget ya 4.9, kama tulishindwa kupata 4.3.
Hii 4.9 ndio tutapata. It means we are going to be taxed more and more. So kabla tungojee siku wanaleta finance bill ndio tuandamane, si tuanze kuulizana hizo maswali saa hii, kwa sababu 2024 vijana 68 walikufa kwa sababu ya finance bill. And that process is going on right now. So it's good that we pay attention na tujiulize maswali mingi so that by the time wanaenda kusoma budget, we know what we are getting ourselves into. Kwa sababu wakishapitisha appropriations bill, chenye kinabaki inaitwa revenue raising measures. Tokea president akae bwana.
Ashatoka, mwachane naye.
Ashatokea president. So as I finish
Finish.
guys, so hii maneno pia ya kusema Orengo amesema Oburu hatoshi. Sisi wote tunajua Orengo where he has come from. Orengo aliongoza maandamano ya kwanza akiwa 24 years kama wameua JM Kariuki. The first student led strike was led by James Orengo. Orengo alipoteza kiti yake ya Ugenya, akatorokea Tanzania, akafuatwa na special branch. Ndio maana ako na shida ya spinal cord, anageukanga kama chui. Juu alisimama kwa mgongo kutoka Tanzania mpaka hapa. So he's a guy who has gone through a lot. But the biggest job ya Oburu, his biggest job imekuwa yeye ni brother ya Raila Odinga. So you cannot compare mtu ambaye amejitafutia umaarufu na mtu ambaye anakula kwa jina ya ndugu yake. So kama Orengo 2002 wakati Raila alikuwa ameongoza watu wote wa Nyanza wa support Kibaki, Orengo peke yake alisimama peke yake, chama ilikuwa inaitwa SSP, akapata kura 800. But he's a man who stands for something. Akiamua ni left, ni left. Huyu mwingine Oburu anasema hiyo kiti ya deputy president ndiye analenga sana, ndio hapo ndiye analinga sana. For the first time, ladies and gentlemen, tunaingia kwa election wakati kutakuwa na negotiation ya ODM ya Oburu na Ruto. It is for the first time ODM itakuwa inaambiwa vile itafanya. ODM ya Raila Odinga inasemanga vile inataka kufanya. Raila alikuwa anasema patia mimi waziri ama nijaze watu town. Anapewa waziri. Oburu atasema mimi nataka power. Alinge kiti ya deputy president. Mnakumbuka leo Kimani Kuria ni chairman wa budget committee yenye naletanga finance bill. Amesema nyinyi ODM mlikuja mkapewa nafasi, mkapewa mkaingia sitting room. Sasa mnataka kuingia bedroom. Kiti ya deputy president ni kiti ya Kindiki. Kwa wale ambao hamuelewi, hiyo ni warning shot mumepewa kwamba mumekuja sana na hapo mumefika, Sasa mwenye boma atawaambia mtoke na msipande helikopta. Kama ukipanda helikopta hakikisha iko na watu wa UDA wangapi? Ndege haina mtu wa UDA usipande. So historia kidogo nikitoka, and this is mainly for my brothers and sisters from Luo Nyanza. Tukielekea election ya 19 ya 2002, Raila alikuwa Secretary General wa KANU. Ochilo Ayacko was a minister in government. Otieno Kajwang' alikuwa legal and constitutional advisor wa KANU. Orwa Ojode alikuwa assistant minister. Raila Odinga alikuwa tena ni waziri wa energy, hii yenye iko na Opiyo Wandayi. Hakuna kitu mko nayo yenye hamjawahi pata. Mahali muko saa hii is the exact same spot you were in 2002, with hope kwamba Moi atapatia Raila nini? Kiti. 5 months to election, Moi akasema Uhuru apewe kiti. Raila akakasirika, akatoka KANU na watu wote wakubwa kuingia opposition, akapata opposition ishajipanga. Mwai Kibaki ni flag bearer, Wamalwa Kijana ni running mate, Charity Ngilu ashachukua kiti. Hakuna kiti yenye Raila angepewa kwa opposition. Ikabidi aambiwe ya kwamba tukipita election, wewe tutabadilisha katiba ukuwe prime minister. Wakati walipita election, hiyo MOU ikatupwa kwa choo, akapewa waziri wa Road and Public Works. Jina ya Tinga ikatokea hapo kwa sababu kulikuwa na Nakumatt pale wakijenga Thika Road. Raila akaamuka hapo na tinga tinga akavunja hiyo Nakumatt. Ati juu iko kwa barabara. Lucy Kibaki akaenda hapo akakusanya watu wa Mount Kenya wakalia. Wakasema hii mtu inataka kumaliza biashara yetu. Alibomoa manyumba za watu, hata nyumba ya Kidero ilivunjwa akijenga Northern Bypass. That was Raila Odinga. He is the only component that ODM does not have today. Ababu Namwamba alitoka ODM ikasurvive juu ilikuwa na Raila. Kila mtu mwenye ametoka ODM, hata Ruto, huyu Ruto alitoka ODM na ikasurvive. Why? Raila Amolo Odinga. Today you have a party that is being led by Oburu na Gladys Wanga. Kweli hata nyinyi, si mliona interview ya Opiyo Wandayi? Huyo ni expert kweli. Aliulizwa, "What kind of oil do we have in Kenya?" Akasema, "All I know is that it's good quality." Sasa wakati mnatafuta power, sisi tunawaangalia tu. Kitu ingine, mnachezewa game kama ile ya 2022. Pande hii ni William Ruto na timu yake, pande hii ni Azimio. So wakati nyinyi whether upigie Ruto ama upigie Azimio, umepigia wao wote. So whether you vote for Ruto or Matiang'i, you are doing the same thing. Whether you vote for Ruto or Kalonzo, you are voting for the same person. Because their all interest is one. So mimi niwaulize, Matiang'i anaweza weka Uhuru ndani? Nani alikopa trilioni 6 na hatujui ilienda wapi? Si ni Uhuru Kenyatta? Nani anafund Matiang'i? Ukisikiza Matiang'i saa hii anasema nini? Anasema, "Oh, tutarudisha Linda Mama, tutaleta ile ya Mama Margaret Kenyatta." Hadi anataja Mama Margaret Kenyatta kwa campaign. So ukitaka kujua agenda unauliza Uhuru Kenyatta. So guys, as I wind up, whether you shout one term or two term, Nyinyi nyote muko kwa kikarango moja. So ina depend sisi kama wananchi sasa tujipange tunaenda wapi, kwa sababu hapa kwa Oburu nayo mumenoa asubuhi. Heri hata sisi wenye tuna shout one time, lakini hapa kwa Oburu mnalinga kitu ambayo hakuna. Mimi nawauliza, after election will Ruto need you? No, will Ruto need you guys? Kama alitoka watu wa kura milioni 4, nyinyi watu 700 hamukupiga kura. Nilikuwa nauliza mahali nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na a lot of colleagues from Luo Nyanza. Nauliza, mbona hujapiga kura? Anasema Gine wasekao. Sijui ni kusema nini hiyo, ni kumaanisha nini? Ati hii tushapata tayari. 7 of my colleagues did not vote. Na the enigma was on the ballot. Kweli hii ya mtoto ya Sugoi hii, watu wataamuka wapige kura, na wakijaza hiyo maneno ya kujaza, wakijaza ndio watajua hawajui mtu ya kuhandshake hakuna.
Matajiri wanaongea, maskini aambiwe atoke.
So wakati wanajaza kutokee vita kama ile ya 207, it was Raila who quelled that vita ya 207 because he agreed that ameibiwa, lakini wacha tu Kibaki achukue.
Acha matajiri waongee.
Saa hii sisi ukituibia utaongoza miti. Thank you very much, Mr. Speaker.
Number 2.
SG, you want to give us an option ya president. Tupatie. Sasa atakwambia Jimmy Wanjigi.
Number 2 ni wewe.
Wacha kupatie na huko.